Zilizotufikia hivi punde kulingana na shirika la utangazaji la BBC Swahili. Benki ya Maendeleo ya Afrika imeidhinisha mkopo wa dola milioni 50.7 kugharamia kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 nchini Tanzania. Mkopo huu utasaidia mpango wa serikali ya Tanzania wa dola milioni 109 za Kimarekani sawa na bilioni 252 za Tanzania kupambana na virusi vya corona unaogharamiwa na serikali pamoja na washirika wengine wa maendeleo nchini humo. Mpango huo unalenga kuimarisha uchumi kwa kupunguza athari za janga hilo katika jamii na kiafya, hasa biashara za wenyeji walio katika hatari kubwa ya kuathirika na mfumo wa afya. Tanzania kama nchi zingine imekuwa ikipambana kuhakikisha uchumi wake hauathiriki kwa kiasi kikubwa na janga hilo, huku Benki ya Dunia ikithibitisha kwamba nchi hiyo imeingia kwenye pato la kati. Hata hivyo, siku za nyuma Rais Magufuli aliwahi kusema kwamba ugonjwa wa corona umeondolewa nchini Tanzania kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na nukuu, palipo na Mungu hakuna kinachoshindikana. Kwa niaba ya serikali na washukuru wa Tanzania wote ambao wengi walifunga, wengi walitubu, wengi walisali, wengi waliswali kwa ajili ya kumtanguliza Mungu mbele, na mimi ninaamini, nina uhakika wa Tanzania wengi wanaamini kwamba ugonjwa wa corona katika nchi yetu umeondolewa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Nnenna Nwabufo, kaimu mkurugenzi wa benki hiyo eneo la Afrika Mashariki, amesema fedha hizo zilikuwa mpango wa fedha kusaidia nchi wanachama wa benki hiyo ikiwemo Tanzania.